Lakini napata wakati mgumu sana ninaposhiriki tukio kama hili. Kuagana kwa aina hii hakuleti faraja hata siku moja, kwa sababu unaagana na mtu ambaye huwezi tena kuja kukutana naye. Kipindi kigumu, ni kipindi kinaumiza, lakini kinaumiza zaidi unapoangalia aina ya kifo kilivyotokea. Ndugu zetu hawa ni papo kwa papo, gari imeanguka na ikashika moto, hawakuwa hata na dakika moja ya kujitetea. Na ukitazama baadhi yao ni vijana wadogo, bado walikuwa wana ndoto zao binafsi, lakini taifa lilikuwa lina ndoto kubwa dhidi yao. Kwangu nimeyapokea haya kwa maumivu makubwa sana, na kwa idadi hii kwa kweli mkoa na taifa limepoteza nguvu kazi.
Tutalifanyia kazi swala la kuondokewa kwa walimu kwenye ile shule ya Lumalo, kwa sababu walimu hawa walikuwa wamebakia watano, sasa wanne ambao wamelala mbele yetu, mmoja ndiye amesalia, na tunajua shule zinaenda kufunguliwa. Kwa hiyo tutafanya kwa haraka kuona namna gani tutapata walimu hata kwa muda kwa ajili ya kuendelea na huduma katika shule husika. Wanafamilia, poleni sana. Mwenyezi Mungu awatie nguvu.